Haleluya, mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana. Mungu ni mwema ambaye ametufikisha siku hii ya leo hata tumekuwa wazima. Naam, mbele yako hapa ninaitwa mtumishi Ayubu, lakini nyuma ya kamera hapa ninaye mfasiri ambaye atajitambulisha mwenyewe, mfasiri kwa lugha ya Kiingereza. Naam, karibu mtumishi wa Mungu atajaribu kufafanua ujumbe huu mbele yako.
I'm Andrew Mbelembe. I'll be translating this message.
Yapata ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 11 2022.
It was 3rd November 2022.
Roho Mtakatifu alinishuhudisha jambo la kusema na wewe.
The Holy Spirit testified me the thing that I should speak with you.
Kabla sijasema, ninaomba kuomba.
Before speaking to you, let me pray.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye yuko akisikiliza ujumbe huu, nalibariki jina lako na kutukuza hata umetufikisha wakati huu. Bwana Yesu, karibu katika ujumbe huu, kinywa useme ndani yangu, roho iliyo nyuma maneno haya iingie kwa kila mtu atakayekwenda kusikia kwa ajili ya kuyatendea kazi na kuyaishi mambo hayo. Nimeomba na kuamini, amina. Ilikuwa ni wakati wa jioni.
It was during the evening.
Nilikuwa ni ghafla tu nilisukumwa kusoma Biblia.
Suddenly, I was forced to read the Bible,
Nikashukiwa na nguvu ya Mungu, nikaanza kuomba.
and the Holy Spirit fulfilled me.
Roho Mtakatifu akanifunulia mambo yafuatayo.
The Holy Spirit verified to me the following things.
Shetani amemwaga roho za mauti na magonjwa.
Satan has thrown the spirits of death and diseases,
Hizi zimemwagwa katika dunia yote.
and they are thrown in the whole world.
Anasema inabidi kukataa mauti.
So we have to crush the death.
Moja, baada ya kukataa mauti, lakini pia kujilinda na dhambi.
After denying the death, we have to live in security. Stop thinning,
Na pia kutubu
but again confessing,
kila wakati,
confessing frequently,
kuomba,
praying,
kuishi na kuishi kwa kujitakasa,
and living the repenting life.
maana imeandikwa,
Simply because it is written,
kila mwenye matumaini haya
everyone who have this kind of faith
kujitakasa.
has to repent.
Katika kipengele cha roho ya mauti ni kwamba mtu anakuwa mzima saa hizi au leo, kesho na ghafla unasikia kesho anaumwa.
And this strategy of the spirit of death, it is like that. You may be Asia today, but suddenly you are feeling unhappy life,
Kisha unasikia mtu amefariki.
and suddenly you are seeing that someone has passed away
kabla ya muda wake.
Before his or her time.
Hizi roho hasa zinatafuta watu wanaojiita watu wa Mungu wa kweli.
These spirits are searching for the sacred people of God, the true ones,
Wakristo
the Christians
wanaomtafuta Yesu,
who are facing God, Jesus, in truth.
Na pia wale ambao mko vuguvugu, geuka kurudi kwenye njia ya Mungu, usalama uko kwa Yesu.
And those who have not totally giving their lives to Jesus have to turn back and following Jesus in truth.
Lakini pia mapepo mengi yamemwagwa kutuletea uharibifu.
But again, there are many demons which have been thrown in order to give us bad things, distracting our lives, destroying our lives.
Kinachotakiwa kufanya ni kujifunika kwa damu ya Yesu wakati wote.
We have to use the blood of Jesus daily.
Haya mapepo yamemwagwa majumbani,
These demons have been thrown into our habits,
yamemwagwa barabarani,
to the roads,
kila eneo.
everywhere have been thrown.
Kwa unatakiwa kuwa makini sana.
So we have to be very careful.
Kuna wengine ni kama watu lakini sio watu.
But others are like people, but not the known people. They are demons.
Kila mtu awe nyingine. Nikaagizwa kwamba kila mtu awe na Biblia yake, yani Biblia
But also the Holy Spirit told me that everyone should have his or her own Bible,
ya kushikika, yani hard copy.
the hard copy Bible, and not a soft one.
Tusitegemee sana Biblia hizi za mitandaoni, maana kuna wakati zitafutwa kwenye mitandao.
We don't depend more on the software Bible, the soft one, right? Simply because suddenly will be passed away, will be redoomed.
Na ni mpango wa adui kwamba aweke Biblia kwa online ili kwamba watu wasinunue hizi.
And it is a satanic strategic plan that they have put this kind of online Bible so that people will deny buying the hard copy Bible.
Kwa nunua Biblia
So just buy the Bible,
sababu mpinga Kristo muda si mrefu atadhihirishwa.
simply because the Antichrist is around the corner.
Lakini pia kingine ni usingizi wa kiroho.
But again, another thing, just spiritual slumbering.
Usingizi wa kiroho ni ile hali ya kushindwa kufanya jambo lolote.
The thing is such kind of not doing something.
Utasoma Ufunuo 4, Ufunuo 2, sorry, mstari wa 4.
Just read Revelation chapter 2, beginning with 4.
Nitasoma.
Let me read before you.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako upesi, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Kwa hiyo tunatakiwa kuamka kutoka kwenye usingizi.
We have to wake up from the slumbering.
Tunatakiwa kuondoka kwenye usingizi wa kila aina.
We have to wake up from any kind of spiritual sleepiness.
Lakini pia
But again,
kukataa maajenti wa siri wa kishetani
we have to deny the secret satanic agents
wanaoonekana na wasioonekana.
who are seen and not seen.
Yako maajenti yanatufuatilia ni kwa siri.
There are various satanic agents who are following us daily.
Unaweza ukaona panya ndani mwako
Maybe you may see a rat around your house, but it is not a rat.
lakini sio panya. Unaweza ukaona sisimizi au chochote.
At all, you may see any kind of an insect, but it is a spiritual satanic agent.
Kwa tuwe macho na
So we have to be very keen enough in order to defeat that situation.
yes. Tuwe macho na wenye kukesha. Lakini pia lingine
But again, another thing,
mapepo ya agano,
there are demons of a covenant.
yani mapepo aliyopewa maagano ya kumfuatilia
There are various demons who have been permitted to have a follow-up to someone,
kwa kila mtu mmoja mmoja.
to everyone.
Haya amepewa maagano kwamba hakikisha
They have been given such kind of covenant.
huyu mtu unamleta huku.
You have to follow up and to turn back that person to the satanic kingdom
na kuhakikisha anaanguka,
and to make sure that that person or an individual has to follow up
na pia kuhakikisha kanisa la Mungu linarudi nyuma.
and making sure that the church of God is not going to the God.
Yes. Kwa kuhakikisha kanisa la Mungu linarudi nyuma. Nyingine ni
Another thing is,
kwamba kikubwa ni kwamba sijaja kukutishia.
I've not come to threat you.
Yesu anatupenda sana.
Jesus loves you a lot.
Anachotaka tuwe makini na
Something that he wants is just we have to be very careful on this darkness world.
hapo nyuma nitoa mikakati ya shetani,
Previously, I gave you the satanic strategic plans towards the church, and I have seen them, and some of them have happened.
nimeiona na imetokea. Kwa tuwe macho,
So we have to be very keen.
tuendelee kuomba,
We have to progress with praying in truth,
kujilinda
repenting, protecting ourselves, not sinning.
na lingine ni kwamba shetani amefanya hali ya kufanya watu
Another thing is just Satan has created a certain situation to the people
wawe duni.
to be very cruel,
Wawe duni, yani wa feel inferior, wawe guru.
feeling inferior, that they are not of God, denying believing the true God.
Na kiasi kwa yes, na kuto kuwafanya Kristo wasipende kuzijua siri za ufalme wa Mungu wao.
Also, Satan has created a certain thing that Christians should not know the good secrets of Jesus, of God, so that they can progress with believing Him.
Mtu yuko kwenye matatizo anasema ameridhika.
A person has faced some challenges and is satisfied.
Kwa mtu anakuwa tu anasema yani ameridhika, anasema Mungu amependa, lakini sio penzi la Mungu.
A person is appreciating himself or herself that God has allowed me to be in such situation. But that thing is not a good plan of God. It is satanic plan. So we have to be very enough.
Biblia imejaa siri nyingi sana.
The Bible has a lot of God's secrets.
Kwa lazima tusome Biblia kuzijua
So we have to read the Bible and knowing the secrets of God
na siri za mafanikio yetu
and the secrets of our success, spiritually and this non-flesh.
kimwili na kiroho. Huna hela, huna chochote,
If you don't have anything, just pray through this Bible. Read the Bible. The Bible will give you the notion of having such kind of need.
kuna hali na kusumbua yoyote,
Maybe there is a certain situation is facing you.
omba, tafuta pia maarifa.
Just pray and finding the knowledge on how to cope up the situation.
Amina. Mungu akubariki sana.
May God bless you a lot.
Ni mimi mtumishi wa Mungu Ayubu
The servant of God, Ayubu, from Mbeya, Tanzania.
toka Mbeya. Karibu Utakatifu na Haki.
Just you welcome Sacred and Righteousness.
Namba zangu za simu ni 07
My contact is 07
57
57
43 73 82.
43 73 82.
Nyuma ya kamera ni mtumishi Andrew Mbelembe.
Behind the camera is the servant of God, Andrew Mbelembe.
Barikiwa sana.
Be blessed in